Ni siku moja imepita baada ya kushuhudia show tofauti tofauti ambazo zimefanyika hapa nchini Tanzania, lakini yote kwa yote tunamzungumzia bwana Harmonize, bila kusahau show pia nzuri ambayo ameifanya bwana Platnumz Diamond kule nafikiri Kahama. Bwana, tumeona moja kati ya tukio ambalo limetokea pande za Mtwara kwa bwana Harmonize kutokea Konde Gang. Watu wamelizungumzia sana, sijui unaiweka vipi hii Mr. Golden Voice?
Yes, Harmonize ni kati ya wasanii ambao wanakuja na staili yake ya kipekee sana. Ujue Harmonize ni kati ya watu ambao wanajituma sana.
Yeah.
Kama umefuatilia Harmonize kwa kipindi hiki kifupi, ameonekana anazidi kubadilika na anazidi kupanda stage kutoka chini kwenda juu zaidi, na unaona staili ambayo alikuwa anaicheza Harmonize iliyosababisha adondokee mgongo pale, ni staili ambayo hata kwa Watanzania, hata kwa watu wa kawaida kuicheza inakuwa ngumu sana.
Of course.
Kwa hiyo tunaweza tukampongeza Harmonize kwa ubunifu, japokuwa kuna maneno mengi sana kwenye mtandaoni. Kuna watu wengine Bwana Samba wanasema kwamba Harmonize, yes, ile hali ya kuiga kila kitu kwa Burna Boy imemponza sana na imesababisha adondoke vile vibaya, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba Harmonize anafanya vitu vikubwa na ukiangalia amejaza ule ukumbi Bwana Samba.
Of course, yeah. Of course tumeona watu walikuwa wa kutosha, lakini pia huenda moja kati ya vitu ambavyo vimechangia bwana Harmonize kuanguka inawezekana ni buti kubwa ambalo alikuwa ametupia pale chini. Unajua kuna buti fulani heavy chini pale.
Ah, okay. Yaani mavazi of course. Unajua kuna unapokuwa unacheza mziki sometime unaweza ukawa unavaa laba, lakini yeye kutokana na lile neno analojiita jeshi, labda imepelekea hata mavazi yake aanze kuvaa kutokana na mustakabali wa jina lake.
Kuna buti moja zito chini pale akatupia.
Lakini labda ushauri tu, kuna watu wengine wameongea vitu vingi sana. Kuna watu wamesema kwamba hiyo hali ya Harmonize kudondoka inatokana na ile hali ya kumponda mtu ambaye amemwezesha sana kimziki mpaka pale afike. Sisi Harmonize tumeanza kumfuatilia kutoka kwenye BSS kipindi hicho Madam Rita na Master J walivyomfukuza pale Bwana Samba, lakini alionekana ajui kabisa, lakini Diamond Platnumz alimwezesha Harmonize na kitendo cha kusababisha mpaka mtu aige sauti yako hatoke kimziki kupitia kuiga sauti ya Diamond Platnumz, swag, jinsi ya kuongea ni jambo ambalo sio la kitoto.
Yeah. Swag nini?
Lakini leo hii kwenye ule wimbo wa Ushamba, na hiyo ilikuwa ni Ushamba live ujue siku ile, kwenye ule wimbo wa Ushamba aliongea maneno fulani hivi ya kuona simba, alisema simba zee halina meno.
Yeah. Simba zee halina meno na kila dem lazima lijitangaze.
Ehe, na kwenye ile video alimuonyesha si mtu ambaye anafanana na Diamond. Kwa namna moja nyingine alisababisha watu kumuona kama hana shukrani. Kwa hiyo watu wanahusisha hilo labda na jinsi alivyodondoka, labda ni laana za kutoka kwa mheshimiwa pale.
Ile ni Sio rahisi kwamba inawezekana pia, unajua laana ni kitu kizito sana, ni kwamba kuna laana unaweza ukapigwa na mtu ambaye amekusaidia kwenye maisha yako afu zikakufikia moja kwa moja, lakini kuna watu wamekuwa wanaihusisha na imani pia za kishirikina, kwa sababu unajua Harmonize sio mara ya kwanza kuona anaanguka anguka kwenye mambo yake.
Yeah. Okay.
Unakumbuka Taifa pale alikuwa anatua, ilitakiwa atulie kama sikosei ni miguu, lakini akatulia makalio.
Ya, anajitahidi. Ile taifa alivyopanda juu ya kamba, ile pale ilikuwa ni noma mzee.
Kamba ile akatua, watu wanadai alitua tofauti na walikuwa wametegemea.
Unajua vitu Bwana Samba, vitu vya kufanya mbele ya halaiki ya watu wengi, macho mengi, kuna kuwaga na shida.
Kuna kila mtu anakuchezea hiyo.
Unajua Harmonize kati ya watu ambao wanajaribu vitu hatari sana.
Yeah, of course, yeah.
Nakumbuka huko huko Mtwara alienda na staili ya winch akapanda, lakini ile ilikuwa ni issue nzito.
Yeah.
Lakini siku ya Yanga Day alienda na staili ya kutembea ndege katikati ya uwanja, kati ya watu maelfu ya watu, sio jambo la mchezo.
Ana crawl kwenye kamba.
Lakini bahati nzuri alidondokea kwenye begi, na kwenye begi mule itakuwa aliweka nani, aliweka sponge. Maana kama ameweka nyundo mzee, afu ndo amedondokea mgongo ingekuwa ni shida.
I say dali. Nafikiri hizi ni moja kati ya moment ambazo wasanii wanajaribu kuzifanya ili kuleta nafikiri vionjo tofauti kwenye show zao.
Ya. Ubunifu
Japokuwa mwisho wa siku ndo vinatokea vitu tofauti tofauti. Ile staili ambayo Harmonize kaanguka nayo ni moja kati ya staili ambayo anaipenda kuicheza sana. Anarusha teke fulani, yeah.
teke anakuwa kama anarudi nyuma hivi alafu anaenda mbele.
Anarudi nyuma afu anapiga kitu mbele. Sasa kwa mara ya kwanza kitu kimepigwa afu azeni akaruka nacho chini bana.
Kitu kizito. Naona staili wasanii wanajitahidi kufanya kitu ambacho mtu mwingine hajawahi kufanya. Si umemwona Ibra amefanya naye kitu ambacho wasanii wengine hawajawahi kufanya.
Kiukweli hii ya Ibra ni kidogo naweza nikasema hii hapa ya Ibra ni ubunifu kidogo kwa sababu ni nahisi si I say Imeitokea Platnumz siku za nyuma, kuna show alifanya afu akavua kaptula hivi, waligeuza nini?
Yeah. Okay. Eh.
Waligeuza nafikiri walitugeuzia mgongo afu wakashusha walishusha suruali enzeni wakabaki na boxers wote, walikuwa wamevaa nyeupe kama unakumbuka.
Mm. Mm. Boxer. Yeye na nani iko?
Alikuwa na madensa yake akina Moze na watu wengine.
Okay.
Kuna hiyo picha ipo zikaonekana boxer na nini wamai kufanya walivua suruali.
Mm. Go ni kitu ambacho ameadapt lakini amekiboresha kwa sababu Ibra amekuwa anavua huku anacheza.
Sasa yeye alivyokiboresha, yeye kwanza kavua yote, katoa.
Eh,
Katoa afu karusha.
kakarusha kwa mguu tena.
Wale walivua tu ikafika sehemu fulani afu waliipandisha.
Wakapandisha. Kavua afu karushia kwa kumpikia washikaji nini kama kuna mshikaji kajiotea jinsi pale mtonyo nini wa kutosha yani.
Kavua afu kawarushia mafansi. Sijui kama wanachanaga wale. Haiwezi kuwa na mtonyo mfukoni, sio rahisi.
Anaweza kasahau mtu mkubwa, unaweza kukuta kuna 30,000 50.
I say inafurahisha, lakini mwisho wa siku yote ni kuhakikisha tu shows zinakuwa zinaenda ambavyo wanakuwa wanafikiria.
Yeah.
Ni kitu kizuri pia, lakini pia usahau kwamba Platnumz pia show yake imeenda vizuri kule pande za Kahama au vipi bwana. Tumeona ameperform ngoma yake ile na mtu mzima Koffi Olomide, na mafans wameenjoy. Kwa hiyo mwisho wa siku ni show ambazo zimefanya vizuri sana kwa siku ya jana nafikiri, ukiachana na bwana Harmonize kupatwa na ile ajali ambayo amekutana nayo.
Yes, ambao ni bahati mbaya na kwa mtu anaiwakilisha nchi
Naweza nikasema au tuite ilikuwa ni mpango wake tu kufanya vile.
Yawezekana ni staili ya kucheza, watu wameikremisha, ameona kama anadondoka. Yawezekana ni staili unaruka buti afu mkono unaweka kwa chini, lakini watu wengi kwenye mitandao wamehusisha moja na laana, wengine wamehusisha pamoja na ushirikina, lakini wengine wameona pia ni staili tu na kuzidi kumpongeza huyu msanii mkubwa sana nchini Tanzania.
Lakini isifike sehemu kila kitu anachokifanya Harmonize akikosea akajihusishwa Diamond kwamba ndo anafanya hivi na hivi, kwa sababu pia Platnumz, nakumbuka Sumbawanga bana alitumbukia kwenye shimo akiwa pale jukwani.
Yeah, ni vitu viwili tofauti, yeah. Yes, na sometime majukwaa, ukiona jukwaa la Harmonize hapo, jukwaa zuri la kisasa, lakini lina hali fulani ya utelezi. Kwa hiyo unaweza ukadondoka.
Kuna
Kwa mfano, tumeona majukwaa yakiwa yanaleta shida sana. Tuliona Gigman akiwa Mbeya pia alishikwa tu na shabiki akadondoka chini pale.
Kwa hiyo vitu vya kudondoka ni easy easy.
Na kipindi cha kampeni pia tumeona watu wengi, waheshimiwa wengi wakidondoka kwenye majukwaa.
Sasa ile ya kudondoka waheshimiwa kidogo, nafikiri si wale wana mambo mengi sana bana.
Bado tuseme tu kwamba unapofanya show jukwaa linatakiwa la kisasa. Unajua jukwaa kama alilofanya nalo Diamond mwaka jana, ile jukwaa la Kigoma lile jukwaa ni safi, mtu akidondoka pale tutasema mambo mengine, lakini majukwaa mengine yanaonekana tu kwamba ili jukwaa bwana.
Yeah, of course. So lakini bana, mwisho wa siku tuendelee kupongezana nafikiri kwa kitu ambacho wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa wakiendelea kukifanya, kwa sababu wakifanya Harmonize kwa ukubwa pia inawamotivate wengine kuendelea kufanya na kuamini kwamba kesho wanaweza wakafanya kama ambavyo wamemuona mtu mzima Harmonize.
Yes, labda nimpongeze sana Harmonize kwa kufanya show kabambe sana na ameleta watu wengi sana, mashabiki wengi sana wamejaa pale.
Yeah, of course, yeah. Ni kitu kizuri kwa upande wa Harmonize akiwa pamoja na crew yake, nafikiri pia wamefurahia show ya jana. Yote kwa yote pamoja na aliyotokea, nafikiri tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri zaidi. Ulikuwa na mimi naitwa Samba na hii ni Gospel Unlocked, lakini pia bila kumsahau Mr.
Golden Voice.
Nafikiri hadi.